Naam, ni takribani siku 14 tangu Februari tarehe 1 mdudu wa Arachuga Pastor Goralian amekuwa anazunguka barabara mbalimbali za Arusha akiwa anatembea na briefcase ambalo kwa tetesi za chini kabisa alizozipata ni kwamba mdudu anamtafuta Valentine Day. Sasa mimi nimemuotea sanawari ya juu huku kujua kulikoni Valentine Day kamfanyaje mpaka imebidi aanze kumtafuta. Mimi naitwa Dekobi, hii ni Kiswahili TV. Twende tukafanya mahojiano na mdudu kidogo tujue kulikoni, kisa na mkasa ni nini. Na mdudu huyu hapa Pastor Goralian. Ebana mzee vipi?
No, no.
Njoo, vipi mzee?
No, no, no.
Shida ni nini?
Pana, pana.
Njoo kidogo, njoo kidogo huku, njoo wewe, njoo huku, njoo kwanza.
Ah, no, no.
Tulia, tulia, tulia. Mambo vipi mzee?
Fulu kinyama.
Ah, kwanza umependeza vipi? Umevaa bei gani kwanza, kwa sababu hii official sana hii.
Yaani ni kwamba kuhusu masuala ya bei usiulize. Huyu jamaa ambaye namsakanya mimi kama mimi, huyu Valentine Day namsakanya kinoma. Yaani ni kwamba hii ni ndio siku ya 14, siku yenyewe, alafu bado sijammanya mpaka saa hizi.
Tangu tarehe 1 Februari umekuwa unaonekana barabara za Arusha ukiwa unazunguka na hili begi. Ni unavyotueleza kisa na mkasa ni huyo Valentine Day uliokuwa unamtafuta au ni vipi? Na kafanya nini utueleze?
Yaani kitu ambacho ni kwamba huyu jomba kwanza yenyewe ninavyomsakanya ni kwamba huyu jomba kwanza anaye mamioyo ya watu kama shendele hivi. Yaani ni kwamba watu wanamdai mamioyo yake. Umeshaelewa? Yaani mamioyo ya watu anao yani ya kutosha, lakini sasa ni kwamba mimi hapa hivi mimi yani ni kwamba mimi ninaye hukumu yake.
Mioyo ya watu kaifanyaje kwani?
Hoja juu tu ni kwamba ameirarua rarua alafu ameitoboa toboa nini kwamba yani ni matobo ya hatari namna hii.
Kwa unamtafuta umpeleke wapi sasa?
Yaani hukumu wake mimi ndo ninao. Alafu hukumu ni siku kama leo ya tarehe 14. Yaani ndo hukumu wake. Yaani leo nikimkamata hivi huo Valentine Day, yaani atajua kwamba ni mastiro yenyewe gari lo babu.
Na mpaka leo bado hujampata. Wewe huoni sasa unatafuta hewa.
Ntamanya tu. Yaani mimi nakwambiaje, nitamanya mahali yote alipo. Yaani nitamtokea ni mwendo wa ngiri kama kawaida yake, ni mkia juu cha mchele kama pele mbele kama tai.
Hii briefcase kubwa hivi staili gani?
Usishike hivyo, usishike hivyo, usishike hivyo.
Nashikaje kwani?
Yaani ni kwamba hii inatakiwa ishikwe kibazenga namna hii. Ni kwamba inaye makago hapo ndicho. Umeshaelewa? Ni kwamba inaye makago.
Hebu fungua tuone kuna nini huku ndani huku.
Huko kuna moyo moja ya mtu mmoja kwanza yenyewe. Yaani huyo ndo anateseka kibazenga bala.
Anaona mpaka kuna fire huku ndani.
Fire extinguisher baba.
Yeah.
Hiyo ni fire extinguisher.
Nataka unielezee kidogo hii ni nini?
Oya, oya. Oya, kwanza yenyewe bana Deko ni kuchane rilian. Ni kwamba hii hapa hivi, Hii ni yani ni taharuki juu ya harusi imeingia kirusi baba, si Urusi.
Ni chana.
Oya, lazima hukumu wao ikaingia hapo fiade. Ni Urusi baba. Yani ukisikia hii ni taharuki juu ya harusi imeingia kirusi baba.
Vipi, mbona naona huku kuna rangi nyeusi lakini huku ni nyeupe.
Ni Urusi.
Huku nyeusi, rangi hii nyeupe. Vipi?
Yani ni kwamba huku sio nyeusi, huku ni matobo matobo. Yani ni kwamba ni matobo matobo baba, hiyo kitu yani ni kwamba hiyo moyo imetobolewa imeraruliwa balaa.
Matobo matobo meusi. Valentine ndiye katoboa.
Arifu yani ndo namsakanya yenyewe kwanza, maana unaona upande huu hapa. Upande huu hapa ni kwamba ni mioyo ya watu hapo Dizim baba, Kingugi. Sehemu inaitwa Kingugi baba.
Yaani Dar es Salaam ndio wanatendwa sana au?
Kingugi baba, Kingugi. Ndo hii master, ni kwamba nini wametoboka toboka hiyo moyo balaa. Lakini nini? Chekeshea sasa. Hey, babako. Umeona hiyo? Hii ni nyeupe baba. Yaani mioyo ya hawa mimi sijui yani sijui nikushaneje kwanza. Oya, pisi za chuga. Mioyo yao baba ndo iko hivi baba, ni meupe.
Kwa nini mioyo yao ni meupe sasa? Kwa sababu gani?
Yaani ni oya, kwanza yenyewe ana gharama. Cha kwanza yani kabla ya yote. Alafu ni kwamba hawazi mawazo yani. Za hawana maringo. Umeshaelewa? Yaani ni kwamba ukiwa na kipisi burungu hapo ni aje rampa nini? Hawa hapa ni kwamba ukimkalisha hapo ni aje, anakuambia baba ni style gani, anaambia nini? Mama Ni hiyo moja nzima, nusu kwa nusu, tuna kitu hizi. Oya, ni hawa hapa, alafu kimaliza ni anakubariki tu kibazenga, alafu nini? Hawasi mawazo mjomba.
Na hii fire extinguisher ni ya nini mzee?
Oya, ni kwamba hii fire extinguisher ni kwa sababu ya hawa hapa hivi hawa dizi sasa unaona hapa hivi ni nini? Hii ni moto baba. Mioyo yao inawaka moto. Inawaka moto hivi bana. Umeshaelewa? Kwa hiyo niko kwa ajili ya kuzima baba. Nataka niwatimbie hapo mwendo wa ngiri mkia juu. Niwazimie zimie tu hiyo mioyo inawaka moto.
Kwa hiyo ni siku ya 14 hujamuona Valentine Day. Sasa una lipi la kumwambia? Pengine huko aliko anakutazama na amekusikia.
Yaani mimi na mchana tu really kwamba. Sawa, umesikia? Yaani kwamba mimi ni yani namsakanya kwa sababu hii. Kwa nini anatoboa mioyo za hawa watoto hapa dizimu hapo Kingugi? Kwa nini? Yaani ndio kitu ambacho mimi ndo na machule naye hivyo yani. Mimi nakuwa yani nakuchana hapo alipo kama ananisikia. Mwabarishe tu mwambie hivi. Mimi namchana namwambia nikimshika hivi. Ni toro juu ya ngeu.
Kwa hiyo unaendelea kumtafuta mpaka lini?
Yaani namsakanya, yani mpaka hii Valentini iishe. Yaani nijue kwamba imemalizika kibazenga ndo na, yani na mimi mwenyewe nitamtema.
Valentini inaisha leo. Leo usiku.
Si ndo 14 mpaka saa 6 nitakuwa nimeshamkamatia baba.
Aisee, naomba nikutunzie hii begi mwanangu.
Hapana, hiyo hapana, hii ni kwa sababu ya kutunza hii moyo iloto.
Ili ni begi au sanduku?
Baba, hii hapa hivi. Hii inaitwa prapapa. Ukisikiaga prapapa ni panga marawanga. Watu wako hivi. Ndo hao hapa baba. Hii ni kwa sababu ya kuhifadhia mamioyo.
Oya, mimi nimemaliza na mdufudu wa Arachuga bana, namtafuta Valentine Day kwa sababu ametoboa mioyo ya watu sana.
Oya, mimi iko hivi. Mimi namaliza tu hivi kibazenga. Mimi ndo nachora hivyo. Sina mbili kwenye moko, hii ni moko mchomoko.